Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Anasema alhamdulillah, Sheikh Sharif, Sheikh Sharif, Sheikh Sharif, wallahi wa billahi nimesikia hodi zenu, si kana kwamba nimekataa kuitikia. Wallahi wa billahi nimesema nikiitikia watakuwa ni wale watu waliokuwa wanawapiga watu mapanga usiku. Shekhe, watu wamekatwa mapanga, watu wamechinjwa kama kuku, na shuhudia humu. Shekhe, shekhe, leo nyumba ni nzima iko pale Zanzibar. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Haya maji wewe utakayoyapata utajuta, na utakayokosa utajuta. Haya maji tunasema chupa nzima nzima tunakwenda kuitumia hapa. Maji haya yana pawa sana. Naomba leo tusiwe kama watoto. Naomba Sheikh kimbia katika gari nichukulie chupa moja. Naomba nitelemke hapa. Nenda pale katika gari nichukulie chupa moja. Naomba nikuoneshe. Na leo nataka nikuoneshe mambo. Kuna watu sema la ilaha illallah. Leo nataka nikuoneshe pawa ya maji haya. Wewe utakayepata chupa moja, hiyo chupa moja iweze kukusaidia. Sema la ilaha illallah. Naomba kwa utulivu kabisa. Wakati tunasoma dua hapa, kuna wakina mama, kwa tunaimba adhkari, kuna wakina mama vichwa vimeuma. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Sheikh njoo hapa mbele. Hapa Sheikh, naomba uzingatie hapa mbele. Naomba wakina mama 10 waje wapange mstari ambao vichwa vinawauma waje hapa. Wakina mama 10 ambao vichwa vinawauma, 10 tu. Pangeni mstari, pangeni mstari, mstari wa hivi. Basi Sheikh, Sheikh alinga vipi? Wanatosha. Pangeni mstari. Naomba yale maji. Basi Sheikh, vipi hapo Sheikh? Basi. Basi, basi. Mamangu basi rudi. Sema la ilaha illallah. Shekiba huko na vijana wengi lakini si waoni. Nipe maji haya. Hebu nifungulie maji haya. Naomba msisogeleaneni, kila mmoja apange mstari. Wanazidi kuongezeka mabwana. Sema la ilaha illallah. Haya maji usimguse mtu yote. Haya maji naomba uangalie muujiza wake. Ya Rabbi, jini shetani aliyokuwa humo achie. Achia. Achia maisha. Usimguse. Achia haraka sana. Achia. Achia. Achia uchawi huu. Mwili wake kuanzia leo salama. Rabbi, kuanzia leo maji haya, uchawi wote uliokuwa humu katika maisha yake umwache. Haya, mwacheni. Funguni taratibu mweze kuachia maisha yake. Funguni taratibu, acheni maisha yake. Achia. Achia ndoa. Mwacheni, msimguse. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, hasadi maradhi yaliyokuwa yamwachie. Achia. Achia. Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako, maradhi yaliyokuwa humu yaachie. Rabbi, kwa uwezo wako na utukufu wako, maradhi yaliyokuwa achia, achia basi. Fanya haraka sana. Usikae basi. Achia, kuna vipande vya nyama za maiti viko. Achia. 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 Achia msukule. Achia. Ondoka. Ondoka basi. Ondoka. Achia. Shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo. Shika tumbo. Maradhi haya mwache. Achia. Maradhi haya majini mahaba ya mwache. Maradhi ya majini ya kwao ya mwache. Achia, achia, achia. Achia. Maradhi ya mwache haraka sana. Achia. Achia. Mwacheni. Achia basi usikae. Mmemtoa katika mwache, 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 mwache. Usimguse shehe, usimguse. Achia. Achia basi, nenda, nenda kuzimuni. Nenda, nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda. Achia. Haya maji yanapawa. Hawa wote waulize. Umeyanusa tu maji haya. Achia. Achia basi. Achia. Achia. Ya Rabbi, uchawi unaoshutumiwa sio mchawi huyu. Achia. Bidada anateseka. Achia. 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 Mwanao huyo anasumbuka na wewe unasumbuka. Achia uchawi. Achia mwanae, msimle. Msimle mwanae. Mlete mtoto huyo, anatakiwa kuliwa Sheikh Kalinga. Huyu mtoto wa chai wanataka kumla mwezi wa pili mwishoni. Huyu mtoto anatakiwa kuliwa mwezi wa pili mwishoni. Hii miguu yake hatakiwi kutembea. Sasa namfungua akatembea. Achia. Achia, mlete hapa, mlete, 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 mlete. Mlete. Mlete, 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 mlete.
Mlete, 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 mlete. Mwezi wa pili mlete, mlete. Mbebe, mbebe, mbebe. Mbebe. Usichanganye. Mbebe, mbebe, mbebe. Shemshike, mshike asaidie. Nyie mnatakiwa kumla mtoto eh? Mmetuma mtoto eh? Tulia basi. Mmetuma damu ya mtoto. Mmetuma damu ya mtoto. Nyamaza basi, nyamaza. Nyamaza, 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 nyamaza. Salamu alaykum.
Waalaikum.
Mmetuma damu ya mtoto.
Ndio, ndio.
Mlikusudia kumla mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili, mwezi wa pili, mwezi wa pili, tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10.
Mwezi wa pili. Tarehe ngapi? Tarehe 10. Subhanallah. Hebu sema subhanallah. Mlitakiwa kumla.
Ndio, ndio.
Aliyewatuma ni mwanaume ni mwanamke?
Ni mwanamke, ni mwanamke.
Hii ni sadaka ya kichawi eh?
Ndio, ndio.
Sadaka ya kichawi.
Ndio, ndio, ndio.
Katika huyo mtoto kuna vitu mmeviweka tumboni eh?
Ndio, ndio, ndio.
Na mdomoni. Ha, mlete mtoto, mlete mtoto. Naomba kijana mmoja alete mfuko, leta mfuko, leta mfuko.
Ndio.
Shika mdomoni mtoe kitu hicho. Shika mdomoni mtoe kitu. Weka kidole mdomoni mweke kitu, mtoe kitu, mtoe kitu. Leta mkono wake, mtoe kitu, mtoe, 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 mtoe. Leteni mfuko mashehe. Mtoe hiyo ilizi. Mtoe haraka sana. We. Mtoe ilizi. Kidogo, kidogo. Chokona, chokona toa. Vuta, vuta, vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Vuta, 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 vuta. Hiyo, weka. Na achia. Shehe, peleka katika gari, peleka katika gari. Peleka katika gari. Macho ya kobe 60 haya. Leta maji, leta maji, leta maji uone operation. Labda huyu dada anatumikishwa katika uchawi. Achieni. Enyi jini achieni. Dada anatumikishwa katika uchawi, achieni. Anateseka na wachawi na washirika na msumbua. Achia. Majini ya kichawi wanamsumbua. Achia. Msikia mtu achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Usiteseke tena, achia. Usiteseke tena, achia. Moja, mbili, tatu, achia. Achia mwili, achia riziki. Fungua. Mfungue. Fungue. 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 Achia basi. Achia. Unachia wachi. Unachia wachi. Achia. Achia basi. Unachia wachi. Unaachia wachi.
Siachi.
Sijakusikia. Unaachia wachi. Kamati. Unaachia wachi. Unaacha uwachi.
Siachi.
Kweli.
Ndio.
Kweli. Kweli.
Siachi.
Woja nijua mimi nani?
Mi siachi.
Shikaninga mkamate mkono huyo.
Siachi. Siachi.
Kuna pete za kichawi katika vidole hivi. Kuna pete za kichawi.
Siachi.
Unaacha wachi.
Siachi. Siachi.
Unaacha wachi.
Siachi.
Unaacha wachi. Unaacha wachi. Na unaacha wachi.
Naacha. Naacha baba.
Awasa umesema uache.
Naacha.
Unaacha wachi.
Naacha. Naacha.
Hamna jini ambaye aliwahi kushindikana kwangu. Mwachie. Mmoja mwachie. Mnataka kumfanya ndondocha huyu. Amwachie. Achia. Achia basi. Fungue. Utasikia tena kwanza leo. Nenda. Mwanao huyu wanataka wamle. Mwanao wanataka wamle mwezi wa 4. Hii ni kafara tayari. Achia. Achia. Achia mtoto huyu msimle. Sema achia huyu ana uchawi mbaya utachoka. Achia. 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 Huyu mama ni mchawi, ameingia katika chama cha kichawi, inabidi atoe kafara ya mtoto. Mlete mtoto. Alafu mvue ilizi ya mkononi hiyo. Hiyo ni ilizi ya kichawi. Mvue ni ilizi haraka sana. Mashe mvue ni ilizi ya mkononi huyu mtoto. Mama yangu, kuanzia leo na huyu mwanao asiteseke. Huyo mwanao ni ndondocha tayari, ndio maana atembei. Wewe ndio umesababisha. Angalia mtoto namna alivyojikunja viungo. Angalia mtoto namna alivyofanya msukule huyu. Mama yake ndiye amesababisha. Achia. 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 Tuseme la ilaha illa Allah. Naomba niwaambie neno, semeni amin. Naomba niwaambie neno, semeni amin. Naomba niwaambie neno, semeni amina. Wangapi wanasema shehe tupe maji? Nyosha mkono. Shusha. Wangapi hawajaolewa mkono juu? Wamba hawajaolewa chukua maji 5, chukua maji 6, chukua maji 4, chukua maji 3 6. Wewe ambao hujaolewa leo nataka nikupe wiki moja. Sema inshallah. Naomba watu wasimame dakika 4. Kimbia gari lilo chukue maji. Pambana, pigana, luka, piga soti, usikae. Chupa ziko 100. Usimtume mtu, yani kapambane.
Kapigane vita, kachukua hayo maji uyalete hapa. Chupa nzima itanywewa yote hapa. Pambana. Shemkumba, twende kule, nenda kule kule. Nenda kule Shemkumba, weka ulinzi, weka gadi pale. Fanya haraka sana. Fanya haraka sana uchukue maji. Leo nataka, leo sitaki kutoka hapa saa 2 la.
Mpete hapo tena.
Hata mwenyekiti ameniambia. Hayo maji bala lake ni zito.
Kule.
Kachukue maji, usimfuate mtu, usimfuate mtu.
Fungua.
Nenda uchukue maji. Baba zangu pangeni mstari wenu. Mama zangu pangeni mstari wenu. Kachukue maji ya Fathul Jasad. Pole sana. Mama yangu njoo, njoo. Funika kichwa, funika kichwa.
Mtazamaji wa Firdaus TV, bwana, bado tupo maeneo ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani, na tumeona mamia ya watu, maelfu ya watu wanakwenda kuchukua Fatul Jasadi. Hii Fatul Jasadi habari yake ni nzito sana. Kabla bado hujajua habari yake, ingia YouTube channel, andika Firdaus TV, maajabu ya Fatul Jasadi ambao Sheikh Dr. Sharif Firdaus alikuwa akielezea siku mbili tatu zilizopita, alikuwa akielezea kwa upana zaidi inatengenezwaje na ikoje. Tupo na mama yetu ambaye hali yake kama tunavyoiona ni mama kijacho, tunaita kwa lugha ya Kiswahili ni mama mjamzito ambaye, asalamu alaykum dada.
Waalaikum salam.
Kwa hali hii unavyoiona na yeye hali yako kulikoni? Kwa sababu nadhani na wewe umekuja kuchukua Fatul Jasad
Yaani mpaka dakika hii nahisi nishakata tamaa kwa sababu nimekaa kwenye msululu watu wamenitoa na hali yangu siwezi kupata maji.
na unaitaka kwelikweli.
Nataka kweli kweli.
Kwa mujibu wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri alivyoelezea, wewe umetamani kupata mangapi labda?
Natamani kupata karibu yote ila ndo uwezo. Ndo uwezo wa saba.
Ndio uwezo. Wewe una uwezo wa kuchukua saba. Basi tuseme inshallah, kaa pale, tutakavyojaliwa kukusaidia tutakusaidia kutokana na hali yako, uweze kusukumana sukumana.
Inshallah tafadhali nisikose, nikikosa.
Huwezi kukosa. Bwana anasema asikose, na akikosa maana anahitaji sana Fatul Jasadi iende ikamsaidie mambo yake mawili matatu.
Nakupenda sana. Nilikuwa sina mpango wa kukuandikia kuoa, lakini kama mtoto wa kike nifanyie mpango. Takbir. Haishii hapo. Hivi viti mnavyoviona, hivi viti vinakodiwa. Viti vinafanyaje? Viti vinafanyaje hivi? Vinakodiwa. Lakini achia mbali kukodishwa viti. Hili hema mnaloliona hapa linakodiwa. Hili hema anayelipia ni nani? Hataki sifa wala hataki kula zenu. Sema la ilaha illallah. Hili hema analipia yeye, viti analipia yeye. Mimi nina siku 4 nakuja na nimewekewa full tank. Full tank. Lakini hapa ana vijana wake, hapa ana vijana wake wanahakikisha tunaondoka, wanatusaidia kufungua vyombo. Sema la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu amsimamie kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ampe maono zaidi ya haya. Mwenyezi Mungu ampandishe cheo zaidi ya hiki. Mwenyezi Mungu ajalie hii miaka akimaliza mingine tunayomuongeza. Na inshallah tunamuongeza. Tuseme ni inshallah tunamuongeza. Sema inshallah tunamuongeza. Kwa sadaka yake aliyojitolea. Kwa sadaka yake aliyojitolea. Ametufanyia sisi watu wa Yombo. Na sisi hapa basi hatuna cha kumlipa, ila tunamwombea kwa Mungu ampe umri mrefu. Mwenyekiti wangu, nakuomba kama nakusumbua, kama utojali, naomba japo dakika 2-3 uweze kusalimia. Leo tusimame jukwaa moja. Allahu akbar, takbir. Naomba asalimie kidogo mwenyekiti. Babangu salimia kidogo, wasalimie wa Tanzania.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ninawapenda sana sana. Nashukuru kama alivyosema shehe hapa. Mimi ni Mkristo, lakini mimi napenda sana Mungu, nina hofu ya Mungu, sichagui. Mimi ni Mkristo, lakini kuna mambo nimefanyia Uislamu. Nafanya kwa sababu ninajua kama madrasa tulizonazo katika mtaa wetu. Ninajua kuwa ili uwe Mwadilifu unaanzia kwenye madrasa. Hata unaoona hapa swala tano wameanzia madrasa, na ndio maana niliamua kufanya kutoa kusaidia kwenye madrasa. Sizungumzi leo, nimesapoti madrasa mwaka 2021. Nimeanza mwaka 2000, mimi nimeanza mwaka 2019. 2020 nafikiri mzee Kasidi hapa anajua madrasa Mswawala walikuwa na shida ya vikalio kwenye madrasa, nikawanunulia ile mikeka mnayoona kwenye madrasa ile, nimenunua yote mimi. 2021 2021 kuna alisema shehe juzi nilivyokuja mpaka nikashangaa, watu kutoka napo wakashangaa anajuaje. Madrasa Shamshia walikuwa na shida na vitabu vya watoto juzu zile, niliwanunulia ikabaki, nikasema fanyeni mambo mengine. 2021 madrasa ya Shamshia hapo nyuma. Pia 2022 kuna madrasa moja ndogo pale Kosovo, nafikiri mnajua ndio inaanzaanza ya shehe kijana mmoja hivi, walikuwa wanaswalia chini, nikachangia sementi, wameweka floor pale. Sio nasema hivi kwa maana nasema kama alivyosema shehe hapa kuwa nimefanya mambo fulani haya na haya. Pia mwaka 2023, mwaka huu, mwaka jana, msikiti wa Binti Musa kuna madrasa pale. Zamani nasema hivi kwa maana shehe alivyoniambia mambo ninayofanyia Uislamu, pamoja na kuwa mimi ni Mkristo. Walikuwa na karabati, walikuwa wanataka kuweka tiles kwenye madrasa ile. Nimetoa tiles za 200,000, nikatoa na 10,000 ya bajaji ya kubebea madrasa mpaka pale. Sasa mimi ni kubeba tiles mpaka pale kwenye msikiti wa Binti Musa. Sisemi kwa maana hiyo, lakini sasa tuna madrasa 7, bado madrasa 3. Kuna madrasa iko moja hapo ya Abduli, moja iko pale Mkubwa Pabu chini na nyingine iko kule Masofa. Lakini kwa sababu mwaka ni wa uchaguzi, naona nikitoa itaonekana nafanya kampeni. Kwa hiyo sitafanya chochote, lakini nitaka kuzungumzia hilo tu. Kwa hiyo nasema hivi, nawapenda sana Waislamu, nampenda Mungu, tuko pamoja. Namshukuru sana Sheikh Sharifu hapa. Kwanza amekuja hapa, kuna watu wengi wamefanikiwa, zile dua zimewasaidia, watu wamepona, wengine watapata waume, wengine wataoa na mambo kadha wa kadha. Jamani, nashukuru sana sana, na siku nyingine Sheikh Sharifu ukipata muda karibu sana uje. Nawapenda sana ndugu zangu wote. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa jamani, takbir, takbir. Sasa wewe angalia, sema la ilaha illallah. Yani umesema mengine yani nilikuwa sina. He bwana, karibu katika Uislamu kwanza, hilo la kwanza. Nyie mnasemaje? Na akiwa Muislamu atanoga huyu. Sema la ilaha illallah. Sasa unaanzaje kumpiga majungu? Na wauliza watu wa minazi mirefu, unaanzaje kumpiga majungu kama si wivu na kisokolo kunywa vinavyokuumiza? Mwanga mkubwa wewe, mwanga mkubwa. Yaani mtu ni Mkristo lakini amefanya mambo ya yeye ni kiongozi, tuseme la ilaha illallah, na malipo yake anapata hapa hapa duniani, tuseme la ilaha illallah. Hawa ndio viongozi tunataka, ndio viongozi tuna tizama. Misikiti, vio vyenu wanavisapoti, ni mimi nilikuwa sijui. Na mwaka huu tutakualika, utahudhuria iftari yetu pale katika wilaya ya Mkuranga. Huwa tuna iftari ya kuwafuturisha mayatima. Nitakualika uje mwenyekiti. Ambao iftari hii, mlezi wa iftari hii ni DC wa wilaya ya Mkuranga. Yule dada mliomwona pale nimepiga naye picha, yule mdada. Wengine wasema mke wa shehe, hapana. Yule ni mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Katika bango lile kuna picha nimekaa na dada amevaa ushungi mweupe. Yule anaitwa Adija Ali Nasir, kipenzi cha wana Mkuranga, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Sema la ilaha illa Allah. Yule ndiye aliyozindua mwaka juzi ile iftari ya watoto mayatima. Sema la ilaha illa Allah. Sasa mwenyekiti wetu jamani, anafanya mambo mazuri, tumuunge mkono na tumpende sana na tumfanyie sana maombi. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Hana baya huyu. Wewe umepatia wewe.
Akifa aozi na akioza anunki. Nakwambia nani? Sema la ilaha illa Allah. Naomba maji yameisha.
Maji yapo yamebakia machache, yanafika kama 20 40 hivi.
Kama mangapi? Subhanallah. Waliokosa maji poleni sana. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Na waomba wale wote wasiolewa waje hapa. Njoo, wasiolewa wote waje hapa. Wasioolewa. Wasiolewa wote waje huku. Useme la ilaha illa Allah. Wasiolewa na wakina baba wasiooa. Wakina baba msiooa njooni hapa. Wakina baba mnataka wanawake wenzenu. Wakina mama wasioolewa wote hawa hawajaolewa. Leo ni siku ya kuwafungua. Sema la ilaha illallah. Wale mnaotaka ndoa hamjaolewa, wengine wajane, mmefiwa na waume zenu, njoni hapa. Fanya haraka sana wewe mjane. Dada yangu wewe, wanaume hawaji kukuoa. Naomba msimame huko, simameni huko. Tuseme la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Hebu kama una mwenzako mwambie nyamaza. Kama una mwenzako anaongea mwambie nyamaza. Sema la ilaha illallah. Naomba wakina baba, naomba tusikilizane. Sema la ilaha illallah. Wakina baba mpo hampo? Wakina mama mpo hampo? Jamani, ndoa ni jambo zuri, jambo baya? Sasa naomba tusikilizane, wanaongea naomba mkae kimya. Wakina baba na waombeni mtumie pia nafasi, mtumie nafasi ya kuwatizama hao wakina dada, waweze kufunga chombo. Sema la ilaha illallah. Hebu nyosha mkono wewe usiolewa juu. Nyosha mkono juu wewe usiolewa. Wakina baba nyie mnatizama huko, mnatizama hapa. Mulika huku watu waweze kuona vizuri. Haya, macho yako angalia juu, angalia juu kule mbinguni. Macho yako angalia juu kule, angalia mbingu, kuna vitu nataka vifunguke. Asante. Angalia kule. Naomba baba zangu muangalie kwa macho mazuri huko. Unaweza ukaona kitu hapa hapa inshallah. Naomba angalie juu, mimi nina makusudi yangu, nina maana yangu. Naomba dereva wangu popote ulipo uangalie vizuri. Naomba buti la gari liweze kufungwa haraka sana hivi. Naomba angalia juu, kuna kitu nataka nikufungue. Dereva wangu wa gari, vijana wangu, makameramani wote hawana watu. Naomba muangalie vizuri. Naomba angalia juu, kuna kitu nakikusudia. Baba zangu mnaona huko? Shekhe wawashie mataa huko, akina baba waweze kuangalia vizuri. Mimi nataka waangalie juu huko. Usiwazie. Angalia kina dada hawa. Nyosha mkono wako angalia juu. Masha Allah. Hawa wote inabidi wafanyiwe nusra waolewe. Haya inshallah, naomba shusheni mikono. Sema la ilaha illa Allah. Kuna vitu mmeanza kuvihisi eh? Semeni amin. Tena amin. Naomba wale watoto wanaozungumza kwa nini wasizuiliwe? Baba zangu mliokuwa na watoto wanaomba wazuiliwe kelele. Sema la ilaha illallah. Nyie mimi nataka niwaombee mpate ndoa. Hawa watu wote wapo zaidi, mwenyekiti umeona?
Wapo watu zaidi ya 200 na hawa watu wote hawajaolewa. Wote wako wakina bibi hapa. Usicheke maana kuna mtu mwingine huyu bibi anatafuta nini? Hapana. Hawa wanakuwa ni wajane, wengine wamefiwa na waume zao. Sema la ilaha illallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakayechukia ndoa falaisa minna, si ndivyo Sheikh? Atakayechukia ndoa sio katika watu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakina mama, wakina dada zangu hapa, kuanzia hapa kuja pale hivi, kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi, nyote nawafungua mpate ndoa. Semeni amin. Lakini wakina baba, hili ni jambo la kheri. Wewe kama unachukia kuoa, wewe una matatizo, unakuwa sio mwanaume mwenzetu. Tumeelewa vizuri? Mwanaume aliyokamilika akala akashiba, lazima apate nini? Sema la ilaha illallah. Jambo la zinaa ni jambo baya. Jambo la zinaa, kudanga basi, kudanga basi, kudanga. Nyote hapa mtaolewa, semeni amin. Siku ya Kiyama kama uliwahi kuzini, wakina baba nakuja naanza na nyie. Kama ulizini na wakina mama saba, wakina mama siku ya Kiyama unafufuliwa nazo zimejibandika. Usiniulize nini, pia pia mdomoni, pia pia, usiniulize nini, mimi bado mdogo. Wakina mama nasema afadhali nakuja kwenu. Wakina mama kama ulizini na wanaume 50, unajiita sijui misikiwalani, unajiita sukari yao kiwalani. Haya, siku ya Kiyama kama wewe mwanamama umeziniwa na wanaume 50, siku ya Kiyama unafufuliwa nazo zimechomoka pia. Usiniulize nini, mimi bado mdogo. Useme la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shikalenga, naomba utizame vizuri kwa macho mawili matatu. Useme la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wakina baba zangu, nyosheni mkono kwanza. Semeni ya Rauf. Ya Rauf. Tena ya Rauf. Ya Rauf. Nyosheni mkono. Wakina mama, naomba usinyoshe mkono. Naomba utizame juu dakika 3 4, kuna vitu navifanya. Tizama macho yako juu, usiyafumbe. Tizama juu tu. Tizama juu. Tizama juu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalenga. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Rabbi, nawafungua hawa wasioolewa na wasiooa. Tizama. Sema alhamdulillah. Pangusa uso wako. Sasa nataka twende. Waliochukua maji naomba chupa 3. Naomba chupa 4 waliochukua maji. Kama mko hapa, mama utaenda cherehani chukue maji. Leta. Mawili haya hapa. Wale waliokosa maji mtakwenda mchukue maji. Sema amin. Haya maji yanafungua watu wanapata ndoa haraka. Sema la ilaha illallah. Haya maji hata nikwambia milioni 1 wewe chukua, hata nikwambia 100,000 chukua, kwa sababu unakuwa hujapoteza. Na kwa taratibu ninazoambiwa pale maji yameisha. Sema la ilaha illallah. Kwa wale waliokosa maji tutawafanyia mpango wa kuchukua maji kesho. Semeni amin. Tena amin. Naomba sasa tuseme maneno haya. Sema, ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, nahitaji sunna ya ndoa, nahitaji sunna ya ndoa, nahitaji faraja ya ndoa. Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa nimefungwa na majini na mashetani, nisioe au nisiolewe. Ee Mwenyezi Mungu, uzito unaotokea baada ya kuposwa, vikwazo vinavyotokea baada ya kuposwa, mikosi inayotokea baada ya kuposwa, baada ya kupendwa. Ee Mwenyezi Mungu, ahadi hazitimii kwangu. Naijua ndoa, naijua ndoa katika simu, Live, lakini ndoa itimie. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu, mimi sidumu katika mahusiano yote ambayo yanapelekea mimi kupata ndoa. Ee Mwenyezi Mungu, uzito huu, shari hii, kifungo hiki nilichofungwa, nisipate ndoa, nisipate ndoa. Ikiwa nimefungwa jamaa zangu za karibu, ikiwa nimefungwa na majini au maibilisi wanaonajisi mwili wangu, nisiweze kuonekana, nisiweze kusimamishwa njiani. Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna majini wa shetani wasio taka ndoa, wasiotaka ndoa, Ee Mwenyezi Mungu, nikipanga mipango ya ndoa haitimii. Hao watoto, baba zangu watoto, naomba mtusaidie. Ee Mwenyezi Mungu, kila nikipanga mipango ya ndoa kwangu mimi haisimami, kila nikiahidiwa ndoa mipango inafeli. Ee Mwenyezi Mungu, ikiwa aliyoniacha aliniachia mikosi, ikiwa aliyonitaka aliniachia mikosi, ikiwa aliyoniacha ameniachia mikosi, amenifunga nisiolewe tena, basi ya Rabbi, nakuomba nipate ndoa kabla ya Ramadhani, kabla ya wiki moja. Ee Mwenyezi Mungu, kuomba majini hawa walionioa, wanaonitumikisha, wanao nifanyia uchafu, onyesha machafu usingizini. Ee Mwenyezi Mungu, kuomba waniache nao. Ee Mwenyezi Mungu, ulainishe moyo, ulainishe moyo, ulainishe moyo wa fulani ibni fulani. Sasa hapo ndo pazuri patamu. Na nyie mliokuweko huko, mliokuwa katika ndoa, kipengele hiki mtawataja waume zenu, wakina baba, na nyie mtawataja wake zenu. Nyie mliokuja hapa, narudia, semeni amin. Kipengele hiki nikisema fulani, wewe utataja jina lake mara saba. Mara ngapi? Jamani, hapa hatuchezi. Ukiona tunachekesha, naomba uondoke. Tumeelewana? Utataja mara saba. Mara maana yake, kama kaka yangu una msichana una tageti naye, una tageti, basi utasema Mwenyezi Mungu amina, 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 amina. Tumeona vizuri eh? Kwa sababu kuna vitu uzito, unakuta mtu ushapata kuoa, lakini unaingia uzito, unaingia. Tumeona vizuri? Au kuna mtu mnapigia na simu vizuri, lakini amebadilika ghafla, amebadilika. Sema la ilaha illallah. Lakini pia nyie dada zangu, una mtu una connection naye, una connection, basi utamtaja mara ngapi? Mara saba. Au inawezekana wewe hauna. Tumeelewana vizuri eh? Basi yule mtu ambaye unatamani ya kuoe, si vibaya, si ukimwambia mtu mimi nakupenda, I love you, si vibaya, sio? Hafsa alikuwa ni mtoto wa Saidina nani? Mashekhe. Hafsa alikuwa ni mtoto wa Umar. Hafsa alipofiwa na mme wake, Hafsa alipofiwa na mme, aliolewa na Bwana Mtume Muhammad. Leo kuna watu wanajua kumwambia mtu mimi nakupenda, wanajua ushamba. Sio ushamba, sio, ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad. Hata wewe hapa unakuja katika muhadhara, unaweza kuwauliza hawa mashekhe, hawa Shekalenga mimi Shekalenga napenda kumtaja huyo, ni watu wangu wa karibu sana. Sema la ilaha illallah. Mimi nafanya muhadhara, napanda huyu mabegani kwa huyu mwamba, mabegani kwa huyu. Alikuwa Mtwara, nikamtumia nauli jana, nikamwambia rudi hapa. Sema la ilaha illallah. Hata kiniambia mdogo wangu lala chini nikupige fimbo na lala, lakini usifanye, naogopa kuchapwa. Sema la ilaha illallah. Kwa hiyo si vibaya kumwambia mtu nakupenda. Hata yule pale Shekiba yule ukamfuata, bana she, salamu alaikum, Naomba namba yako. Baadaye ukamsaidia message, baba mimi nakupenda, nimeshindwa kujivumilia. Mwambie. Hata huyu mzee wangu, hata hawa, hata mwenyekiti mfate. Mimi hapana. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mimi hata ukinisomea SMS hiyo sitoiona na kuwa kipofu katika SMS hiyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Hata vijana wanaopiga picha, vijana wangu wa kameramani ukamwambia, Sheikh, hivi picha naweza kuipata zile unazolipiga? Ah, kaka naomba namba yako. 07 baadaye naambia nataka nikuulize kuhusiana na kumuona Sheikh Firdaus katika TV. Ambia Sheikh, nimekupenda. Hata maskari wangu kama unapata fursa ya kuwasiliana nao vizuri. Hata maskari wangu usione wacheki. Hawa katika ndoa wanacheka. Sema la ilaha illallah. Kwa sababu shehe kwema kwema una wangapi? Sema la ilaha illallah. Usione acheke hapa kwa chumbani, lazima anacheka huyo. Hata yule dereva wangu wale wanaonyesha magari kwa kwema hivi gari ya shehe ukiendesha unasikia raha gani? Wewe dada vipi? Kaka, unipe namba yako nataka ni baadaye nikupigie wewe nipe uninganishe na shehe. Sema la ilaha illallah. Lakini mimi tafadhali sana nisifatwe tena, nisifatwe. Mimi bado mdogo. Ya Rabbi. Why? Sema ya Rabbi. Nakuomba. Nakuomba ulainishe moyo wa fulani ibni fulani, kila nitakachomwambia anisikilize, anifikirie, akilala nione mimi, anifikirie mimi, anifikirie mimi, aifikirie ndoa, aifikirie ndoa popote alipo, aifikirie ndoa, kama amelala, kama anakula, kama anakunywa, aifikirie ndoa, anifikirie mimi, amfikirie mtoto wake huyu, amfikirie mtoto wake huyu, anirudie, anikumbuke. Taja jina lake mara saba. Tupige milimbwata hapa. Piga jina lake mara saba. Asumani Yasu. Usitaje kwa sauti. Inawezekana yote mkoa mmoja hapa mnamtaka Shekiba. Kiba, Kiba naweza kukataja, sasa itakuwa ipendezi. Taja kimoyoni moyoni mwenzako asikusikie. Na nikikusikia unasema Sharifu, nikikusikia. He. Asante bebe, nimeeleweka. Ramadhani pia unaweza kutaja. Wa. Haya, naomba sasa kila mmoja ainamishe kichwa chake hapo hapo mlipo. Naanza kufanya dua ya kuwafungua wasioolewa na wasiooa. Baba zangu namisheni vichwa tumalizie. Tunamalizia na dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل أمة لمن الذي جمع ماله وعدده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إن عليه مؤصدة. إن عليه مؤصدة في عمد ممددة. لا إله إلا الله محمد رسول الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. اللهم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم إلا ما شاء. سبح في السماوات والأرض ولا يؤوده. اللهم أنت الرحيم الرحماء بعزتك جلالك ربي يا فرج الأمر وسلام فرجنا يا الله. اللهم يا ميسر كل يسير، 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 اللهم يا ميسر كل يسير. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الفلق من شر ما خلق ومن شر usinywe kichwa wewe.
قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. نعم. أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. شر الشيطان شر الشيطان شر الشيطان شر الشيطان. اللهم يا الله يا سلام سلمنا من البلاء والبلاء والبلاء والبلاء. يا رب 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 يا رب. Kila aliyokamatwa na jini msukule. Salamu alayka ya Habib Allah, salamu alayka ya Rasul Allah, salamu alayka ya Habib Allah, salamu alayka ya Rasul Allah, salamu alayka ya hayya hayya ru'u ru'an, salamu alayka ya rijal alkhair, salamu alayka ya jini dume. Ewe jini dume uliyemuoa huyu, kuanzia leo sio mke wako. Haya sasa, kuanzia leo sio mke wako tena. Kuanzia leo katafuta nyumba nyingine, huyu sio mke wako. Tafadhali sana na kuomba ya jini, na kuomba na kutaka uache, acha, achia, achia. Kuanzia sasa huyu sio mke wako. Umemuoa, hautaki aolewe, hautaki ndoa. Wewe ni nani wewe? Jini kisinsina, jini aliyofunga usiweze kuolewa. Kama umefungwa kupitia damu zako za ada, kama umefungwa kupitia nguo zako za ndani, baba yangu wewe ukioa wanawake ukae nao wanaondoka pasina sababu. Dada yangu wewe ukiolewa, wanaume hawakai, wanaondoka, wanaume wanaondoka pasina sababu. Wewe huambiwi hata mambo, wewe huolewi, wewe umeolewa, umezalishwa, umekimbiwa. Baba hakujali wewe wala mtoto. Kuna majini nyote mliokuwepo hapa majini, na kwenda kuangamiza jini mmoja baada ya mmoja, na kwenda kuwaunguza na kuwateketeza majini mpaka muwa awa. Nataka leo hapa Kiwalani ndo walifungue watu wakaolewe, wakina dada wakaolewe. Jini mahaba na kuita, jini mahaba na kuita, jini rijal na kuita. Huyu ni mke wako, najua huyu ni mke wako, ndio sio? Ndio sio? Huyu ndio sio? Huyu ndiye mke wako wewe. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salam, hayya ala salam, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Ya mashar jini, ifliti, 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 achia. Huyu ndiye mke wako umemuoa. Huyu ndiye mke wako umemuoa. Huyu ndiye mke wako uliyemuoa. Unamfunga wewe, umefunga hedhi zake, umefunga ada zake, umefunga hisia zake, umefunga ana harufu mbaya huyu, umemfunga awe ana harufu mbaya. Achia, achia haraka sana. Umemfunga awe na harufu mbaya. Usinue kichwa chako, usinue kichwa chako. Umemfunga awe na harufu mbaya, umefunga awe na harufu mbaya, umefunga awe na harufu mbaya. Achia, achia, nataka kaolewe. Umemfunga awe na harufu mbaya. Huo moto unawaka kwako, jini mahaba, jini mahaba. Nataka leo, huyu si mke wako, ama ukatafute mke wa kijini, ama ukatafute mwanamke wa kijini, ama ukatafute mwanamke wa kijini. Acha kumsumbua huyu baba, acha kumsumbua, apate ndoa, ampate mwanamke mwema, ampate, ampate na wasio kutulia katika ndoa.
Wakatulie katika ndoa. Haya ni maji ninayowamwagia. Na fungua haya mahaba, chia chia chia, hey, hey. Achia, mwachie, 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 achia, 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 achia. Watoto, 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 watoto hao. Niongezeni maji, niongezeni maji mani haraka sana. Hapana watu sio katika gari. Leta matano. Usinue kichwa chako dada yangu. Hapa nawaangamiza misukule wote. Umemtupia jini mbaya. Fungua mwili wake akapate mume. Nataka mumwache akaolewe haraka sana. Leo nimekuja kwa ajili yako jini dume. Jini dume uko wapi? Leo nakunyang'anya mke. Nakunyang'anya mke wako. Nakunyang'anya mke wako. Katafute mwanamke wa kijini ukaoe. Katafute mwanamke wa kijini ukaoe. Katafute mwanamke wa kijini ukaoe. Acha kabisa kabisa, acha. Acha kabisa, acha kabisa. Acha kabisa, acha kabisa. Achia kabisa, achia kabisa. Kata, nipe maji hayo haraka sana, niletee maji. Usinue kichwa chako tafadhali, usinue kichwa. Nataka ukaolewe. Huyo jini simba, jini rijal, jini mahaba leo kamata kuache. Jini msukule, jini kisensina, jini mahaba leo nakuunguza. Hizo pete ulizomvalisha nazivua. Navua pete hizo. Navua pete hizo, leta pete zake. Leta pete uliyomvisha. Umemzalisha watoto wangapi? Umemzalisha watoto wangapi? Umemzalisha watoto wengi sana. Mimba zake unakula, sio mgumba huyu. Mimba zake unakula zote. Maziwa wewe ndio uliofanya yawe hivi, yawe marefu. Nipe maji haya niweze kuwafungua watu. Nifungulie maji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbunallahu. Asia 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 asia. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maji ya moto haya. Hasbunallahu, asia. Hasbunallahu wakil. Hasbunallahu wa ni'mal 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 wakil. Hasbunallahu wa hasbunallahu wa hasbunallahu hasbunallahu wa ya Jabbar ya Allah, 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 ya Jabbar ina mshoko. Allahumma ya Allah ya mu'min ya Allah ya mu'min ya Allah mu'min ya Allah ya Rashid ya Burhan ya Allah Rashid ya Rashid ya Burhan ya Hayy ya Qayyum ya Allah ya mu'min ya Allah ya Rashid ya Allah ya Malak al-Mulk ya Allah ya Rashid ya Sabur ya Allah ya Mu'min ya Allah ya Muhaimin ya Allah. Haya majini mahaba yote, majini mahaba yote, majini mahaba yote, mahaba. Usikimbie, usitoroke hapa, njoo hapa. Mkamate, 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 mkamateni, mkamateni shehe, mkamateni. Kamata mtu mjabu, kamata, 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 kamata mahaba yote, kamata vibengo yote, kamata misukule yote, kamata majini ya Kimasai, kamata majini ya Rijal, kamata majini ya Kimila, kamata, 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 kamata. Ataolewa aolewi huyo? Ataolewa aolewi? Ah, naomba mpanguse nyuso zenu alafu mkakae. Kama unajisikia vibaya utakaa hapo hapo, wengine wakae chini. Haya, kakaeni baba zangu, kakaeni, mtapata ndoa, kakaeni. Dada zangu kakaeni. Warudi wakae, kakaeni, kakaeni. Hao waliochagawa walete hapa mbele. Ambao vichwa vinauma sana pia mkae chini.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati, ndio wakati.